Habari ndugu zangu kwa ujumla, share, subscribe channel yetu ili upate video zetu kila siku. Ndugu zangu, nimewaletea leo elimu ya dawa wale wenye matatizo wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kwikwi. Kwikwi mara nyingi ni ugonjwa unaosumbua sana watu wengi na ugonjwa unaowatesa sana watu. Kwikwi mara nyingi unakuwa unabehua, unakuwa ni mtu mwenye kuvuta sana mbavu, mwishoni inaweza kukuua. Sasa leo chukua huu mnyonyo, hivi viua vya kati kama hiko nilichokionyesha nikishika. Chukua hiko kiua hiko, ukishamaliza kupata hiko kiua unakitwanga, unaweka pembeni, unachukua udongo. Utaenda kwenye mbao, utakuta kuna udongo unakaa kwenye mbao au aidha kwenye miti, kwenye nyumba za vijijini, kwenye miti au kwenye mbao. Kuna nyuki fulani, madondola fulani, manyuki fulani makubwa meusi wanakuwa wanajengaga. Wakishajenga yale maudongo, basi yale maudongo yanakuwa yanabandika. Sasa chukua ule udongo utwange twange, ukaange kwenye sufuria, kwenye moto. Ukimaliza unauloweka na maji. Unakaa kama nusu saa, basi ukimaliza unatoa yale maji, unachuja yale maji vizuri kabisa kwa kitambaa vizuri. Basi unachukua yale hizo viua vya mnyonyo hivyo, unachanganya pamoja, unachuja, unatumia kunywa. Basi wale wenye matatizo ya pumu, matatizo ya kwikwi, waga inatibu kabisa na inasaidia. Na inasaidia kabisa. Hivyo viua vyenye hivyo vya katikati. Mara nyingi kwikwi ni ugonjwa unaosumbua sana, lakini kwa hiyo inatibu kabisa. Share ili upate video zetu. Asante sana.